Yanga yachana mkataba. Mashabiki wa Yanga kuna jina wamempa kiungo wao mshambuliaji Max Nzengeli, wakimuita Discipline Master, yaani mwalimu wa nidhamu, lakini mabosi wao nao wameanza na hesabu mpya baada ya kuchana mikataba ya awali ya baadhi ya nyota na kuwapa mingine. Jina hilo jipya lililopewa Nzengeli ni ile vaa yake nidhamu, akiwa uwanjani akichomekea muda wote, hata mazoezini, huku kiwango chake kikiwa cha juu baada ya kutumika kwenye michezo mitatu ambayo mashabiki wameiona. Nzengeli licha ya kucheza muda mrefu eneo la kiungo, lakini hadi sasa hajaonyeshwa kadi yoyote zaidi ya kupiga mwingi akiwateka mashabiki wa Yanga na hata wale wa upinzani kwa pasi zake murwa ndefu kwa fupi. Mabosi wa Yanga sasa wako kwenye hatua za mwisho kumboreshea mkataba wake, ikiwa ni pamoja na kumpa gari la kisasa atakalokuwa anatanua nalo mjini, jambo ambalo halikuwepo kwenye mkataba wa awali aliyokubaliana nao. Hesabu hizo hazitakuwa kwa Nzengeli pekee, pia beki wao wa kulia Kosisi ya Watuhula ambaye amekuwa kwenye kiwango kikubwa, wawili hawa wakithibitisha ubora wao ndani ya muda mfupi kwenye kikosi hicho ambacho msimu huu kitacheza ligi ya mabingwa Afrika. Nikinukuu anasema, wachezaji bora wameonekana na bado wako wengine tutaboreshea maslahi yao. Hawa wawili haraka kwa upande wa malipo yao tumeshaanza kuyaboresha na hata kuwapa magari ya kutembelea ikiwa ni kitu kipya kwenye mikataba yao, alisema bosi huyo wa juu, na kuongeza kwamba naendelea kunukuu, hii ni mwendelezo wetu wa kuthamini kazi nzuri ya wachezaji wetu wanaoifanya uwanjani. Pia ni chachu kwa wengine nao kujituma kama wenzao, na wao wakionyesha kazi nzuri na viongozi hata mashabiki wataona. Hawa nafikiri hakuna mwenye swali nao, alisema bosi huyo. Tangu atue Yanga msimu huu, Nzengeli na Yao wamekuwa wachezaji muhimu wakiwavutia mashabiki wa timu hiyo kwa kazi yao bora ndani ya uwanja. Wamefanikiwa kuonyesha ubora wao kwenye mchezo wa kwanza wa kilele cha siku ya Mwananchi dhidi ya Kaizer Chiefs, wakakipiga katika mchezo wa ngao ya jamii dhidi ya Azam, na mchezo wa mwisho ni dhidi ya Simba katika fainali ya ngao ya jamii iliyopigwa Jumapili iliyopita, mchezo ambao Yanga walipoteza kwa penalti 3-1. Wakati huo huo, kocha wao Miguel Gamondi amesema pamoja na kushindwa kutetea taji la ngao ya jamii, kikosi chake kipo imara na kina uchu wa kushindana, huku akisisitiza kazi iliyopo ni kusaka safu ya ushambuliaji. Nikinukuu anasema kwamba hatupaswi kuweka kichwani matokeo mabaya ambayo tuliyapata. Hasira zote tunazielekeza kimataifa na ligi kuu. Tunaanza na Asas FC, tunahitaji matokeo mazuri kujiweka katika mazingira mazuri ya kuendelea hatua inayofuata. Wachezaji walicheza vizuri na wapo kwenye mazingira mazuri ya kushindana. Sina wasiwasi na wao kwenye hilo. Matokeo yaliyotokea ni sehemu ya mchezo na penalti hazina mwenyewe, amesema Gamondi. Kwa taarifa zaidi za kimichezo endelea kutufuatilia kupitia YouTube channel hii, na kama bado hujasubscribe hujachelewa, cha kufanya ni rahisi tu, bonyeza alama iliyoandikwa subscribe iliyopo chini ya video yako, kisha bonyeza alama ya kengele na utapata taarifa zote za kimichezo mara tu zinapotoka.